Karibu. Karibu kae hapo.
Asante.
Asante sana. Na sekunde mbili tu kidogo. Umesema hii inaitwa?
Hizi zote ndo taarifa zao, kwa ukizoanisha.
Ah, sawa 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 sawa. Hii ndio nilikuwa naitaka sasa. Hii ndio official. Sawa. Karibu mama.
Asante, tusalimiane sio Tanzania za saizi.
Saizi 26 juu tumebana chini tumeachia kama fuadi za Simba vile jinsi tulivyo. Sijui zako wewe.
Ami zangu saizi zimekaa sawa sawa kabisa. Nilikuwa na malalamiko.
Ndio.
Nimekuja kwenye ofisi yenu na malalamiko kuhusu mume wangu. Mume wangu haonekani nyumbani kwangu.
Amekufa.
Bora angekufa nijue moja kafa, nimekaa eda nimemaliza.
Kapata ajali.
Mume wangu kaoa mke wa pili.
Sasa kinachokuuma kitu gani? Sikafanywa wanaume wake?
Naumia sana.
Kinachokuumiza?
Hakuwa hivi mume wangu.
Alikuwaje kiwete?
Mume wangu tulikuwa tunaishi vizuri tu. Toka akaingia kwenye hii nyumba ndogo. Sio kurudi nyumbani takriban sasa hivi miezi 3 au 4. Sio kulala nyumbani, sio kula nyumbani, sio kujua mmeamkaje nyumbani.
Mzee Abdallah, umemwacha lazizi wako nyongo mkali yahini lhaba na nyongo figo na mgongo kumkum ya habibi la tana mkijana mtwana mpana mvivu kufahamu ukalifata hili gumegume lishindwa na mtume kwa lipusheni mvua ikinyosha takataka zote zipo kifuani. Kwa nini unaingia miezi mitatu kule afu hapo unakaa siku zote kule kama umeanika nguo? Kwa nini Mzee Abdallah?
Nimekolea.
Umekolea eh? Masina hiyo umeanza wewe, si ndio? Masina hiyo hapa duniani wa kwanza wewe kuoa wake wawili. Kuna watu wameoa wake 9 hadi 46 hapa.
Hajalizika.
Hajalizika eh?